Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 8 ya simulizi inaitwa Double Sam iliyoandikwa na mtunzi Elia Gwaeje. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri tulipoishia sehemu iliyopita ya 7, ilikuwa ni pale ambapo tulikuwa nyumbani kwa akina Angelina. Askari alikuwa na mhoji kijana Samuel kwa sababu hadi sasa alikuwa anaonekana kwamba yeye ndio mtuhumiwa nambari 1 wa kupora pesa za Angelina. Lakini kumbe bwana Samuel alikuwa na akili zake kutaka kumkamatisha kabisa Andrew, kwa sababu alikuwa ameshajua kwamba Andrew alikuwa ndio mhusika wa kupora zile pesa na hata ushahidi wa simu alikuwa nao. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 8. Mtu mbaya kivipi kijana, na ni nani huyo mtu mbaya ambaye unasema? Askari aliuliza vile, na wakati ule ule Andrew alisogeza kinywa sikioni kwa Angelina kumnong'oneza jambo. Nilikuwa naomba unielekeze choo kilipo. Okay, sawa, alijibu vile Angelina, na alikuwa anainuka na kumwaga mama yake kwamba walikuwa wanataka kuelekea chooni na huyo Andrew. Naona mtu mwenyewe anatafuta mbinu za kutoroka, tafadhali sana afande, naomba mumzuie. Samueli alizungumza vile mara baada ya kumuona Andrew alikuwa anainuka kutoka akiwa na Angelina. Yuko wapi huyo mtu mbaya ambaye unazungumzia, mbona hueleweki kijana? Aliulizwa vile na askari huyu Samueli, na huku Andrew alikuwa anapiga hatua. Andrew anaitwa Andrew, ni yule pale ambaye anaondoka na Angelina, mchumba wa Angelina. Samahani sana kwa kuzungumza hivyo, lakini yeye ndio mtu mbaya. Samueli alizungumza vile. Andrew ambaye alikuwa anapiga hatua na Angelina akasimama pamoja na bidada huyo, wote wawili wakageuka na kumtazama Samueli. Angelina uso ukambadilika mara baada ya mpenzi wake Andrew kutajwa, na huku macho ya Andrew yalikuwa yanamkazia kijana huyo. Upande wa pili ndani ya nyumba ya wageni, bidada Edina alikuwa ametulia tulitu, na huku binti yake kama ambavyo alikuwa ameelekezwa na Nabii Samsoni kwamba asirejee nyumbani kwake kwa mumewe mara baada ya kukuta ofisini akiwa anashikwa shikwa manyonyo. Simu yake ikaita namba ilikuwa nyingine kabisa. Alipokea kwa wasiwasi na kisha aliweka sikioni simu hiyo. Edina, mke wangu, ilisikika sauti ya mumewe ilikuwa inazungumza vile. Niambie Baraka, yaani ndio kweli umeamua kabisa kutokurudi nyumbani kabisa kwa sababu ya huyo kijana tapeli ambaye anajifanya kiongozi wa dini na kumbe ni mhuni tu? Hapana mume wangu, ni kwamba tu. Alishukwa na kigugumizi Edina, akashindwa kabisa kumjibu mume wake huyo, na muda ule ule akiwa na simu mkononi haijakata bado, mlango wa chumba chake ulikuwa unagongwa. Bidada huyo akainuka na kwenda kuufungua kwa wasiwasi. Alikutana na kijana Samson na huku alikuwa na tabasamu. Vipi, unaendelea na mtoto? Naendelea tu vizuri mtumishi wa Mungu, sijui wewe. Bidada huyo alijibu vile, na huku mumewe alikuwa anasikia upande wa pili wa simu kila kitu ambacho kilikuwa kimeanza kuongelewa. Naendelea vizuri kabisa, nashukuru sana umekubali nilivyokueleza. Ungekwenda nyumbani kwako mumeo angekuua wewe pamoja na mtoto, na mimi sikuwa nataka kabisa ukutwe na hayo. Kweli kabisa nabii, karibu ndani basi. Bidada huyo alikuwa anajibu vile, na huku alikuwa na simu mkononi. Alikuwa amejisahau kama alikuwa anazungumza na mumewe bado, na alikuwa hajakata simu hiyo. Nenda pale ukanywe soda, nataka kuzungumza na mama yako kidogo. Kamkabidhi kwanza mtoto kwa mhudumu pale amtazame kwa nusu saa tu, tutakayokuwa pamoja humo ndani. Sasa twende mwanangu. Bidada huyo alizungumza vile, na huku alikuwa anamwambia binti yake huyo, na huku alikuwa anampeleka nje, na huku baba yake alikuwa anasikia upande wa pili wa simu kwa sababu bado ilikuwa hewani. Mwanaume huyu alikata simu mara baada ya kusikia mke wake alikuwa anazungumza na kijana Samson ambaye huyu alikuwa amemtembelea kwenye nyumba ya wageni, yani hoteli, akionekana kabisa kwamba kuna tukio linafuata, maana alisikia kabisa kwamba binti yake alikuwa anatolewa chumbani. Nitaua mtu mimi, nasema. Alipiga makelele vile, na huku alikuwa anavuta kisu kikali na kisha kukitazama kwa hasira, na huku midomo yake ilikuwa inamtetemeka na mikono kutokana na ghadhabu ambayo ilikuwa imemjaa. Kijana Samson mara baada ya kumaliza kulala na mke wa mtu ndani ya nyumba hii ya wageni, Kwa kisingizio cha kwamba eti ilikuwa ni maombi ya kumfungua, alitoka taratibu na kisha kuingia kwenye gari yake. Alitazama muda kwenye saa yake ya mkononi na kuondoka taratibu kuelekea kwenye hoteli nyingine ambayo ndiyo alikuwa amehamia mara baada ya kuondoka pale kwenye hoteli ya The Paradise, mara baada ya kusababisha kifo cha mfanyakazi wa hoteli hiyo ambaye alikuwa amejiua mwenyewe, lakini ulikuwa hujapatikana ushahidi bado wa kuhakikisha anapatikana yeye kwa ajili ya kumkamata. Kiufupi, alikuwa hajulikani bado mhusika wa tukio hilo alikuwa ni yupi. Samsoni alifika ndani ya hoteli hiyo ambayo alikuwa amefikia. Aliingia chumbani kwake na kujitupa kitandani na viatu vyake akiwa analala navyo vile vile, na muda ule ule mara simu yake mkononi ilianza kuita. Alipotazama namba ilikuwa ni ngeni. Alisita kupokea, lakini wakati akiwa anakaribia kukata, alipokea simu hiyo na kisha kuiweka sikioni. Samsoni, najua vizuri kabisa kwamba wewe Samson uko na pesa na nguvu nyingi kuliko ni mimi, lakini kuna siku utaingia kwenye mikono yangu na nitakuonyesha mimi ni nani. Nitakutenganisha kichwa na kiwiliwili chako. Haiwezekani kabisa ulale na mke wangu mimi alafu nikutazame tu bila kufanya chochote. Nambari yangu nani aliyekupatia? Samson aliuliza vile swali alipogundua kwamba aliyekuwa anazungumza hivyo ni yule jamaa ambaye alikuwa na mke wake ambaye alikuwa ametoka kulala naye kwenye nyumba ya wageni hotelini muda sio mrefu. Namba yako hauna haja ya kujua nilipoipata ni wapi, lakini ninaapa kabisa juu ya mbingu na ardhi kwamba nisipokitenganisha kichwa chako na kiwiliwili chako kabla sijafa, basi nitakuwa sio mimi Baraka, nakwambia kabisa. Mwanaume huyu alikuwa anazidi kuzungumza vile kwa hasira kweli kweli. Basi nashukuru sana, endelea kutafuta njia. Samsoni alizungumza vile tu na huku alikuwa anatabasamu na kumkatia simu jamaa huyo, akaizima kabisa na kuitupia pembeni. Samsoni mara baada ya kulala akaanza kujiona alikuwa amepanda basikeli na huku alikuwa ananyonga kwa kasi kuikimbiza, na nyuma kulikuwa na mtu alikuwa anamkimbiza na huku alikuwa na upanga mkononi. Samsoni akiwa na jasho linamtoka limelowesha nguo zake zote, alibaki alikuwa ananyonga tu baisikeli yake na huku alikuwa anapandisha mlima kumkimbia jamaa huyo ambaye alikuwa anakuja nyuma kwa kasi ya upepo wa kisulisuli ili kusudi amkamate na kumchoma kwa upanga ambao alikuwa ameshikilia mkononi. Ikabidi sasa Samsoni aiache basikeli yake na kushuka alipoona alikuwa ameshikwa tairi na jamaa huyo aliyokuwa na hasira. Alianza kukimbia mwenyewe kwa miguu na mbele juu ya mlima ambao alikuwa anaupandisha. Alimuona mwanamama mtu mzima alikuwa amemnyoshia mkono anamuita hivi, "Njoo mwanangu, ujifiche huku kwangu. Mimi ni mama yako, njoo nikufiche." Mwanamama huyu ambaye hakumuona uso alikuwa anamuita vile. Ni mama? Alishangaa kweli kweli Samson, na huku alikuwa anafuata huyo mwanamke na akapokelewa na kukumbatiwa na mwanamke huyo kwa mikono yake yote miwili. Mwanangu, ulikuwa wapi muda wote huo? Alikuwa anaulizwa vile maswali lakini hakumjibu mwanamke huyo. Aligeuka nyuma na kumtazama yule jamaa ambaye alikuwa anakuja na upanga. Alipowafikia akarusha upanga huo ambao uliwafuata yeye pamoja na mwanamama huyo kusudi wachome. Samson akashtuka kweli kweli na kukurupuka kutokea kwenye usingizi, na kumbe hiyo ilikuwa ni ndoto anaota. Mama, alibaki alikuwa anajiuliza vile tu Samson. Katika upande mwingine tena, kijana wetu mwingine Samueli alikuwa amesimama tu akiwa anatazamana na Angelina pamoja na Andrew mpenzi wake ambao walikuwa wakielekea chooni. Lakini Andrew mara baada ya kusikia jina lake lilikuwa linatajwa kwenye mkasa huo kwamba ndio alikuwa anahusika, aligeuka na kisha kumtazama Samueli na kisha alimtazama tena mpenzi wake Angelina. Angelina pamoja na wote walitazamana, akiwemo mama pamoja na baba yake Angelina, ambaye walikuwa wanamjua vizuri kabisa kijana huyu ni rafiki mkubwa sana wa binti yao. Nao walishangaa kweli kweli alipotajwa na Samuel kwamba alikuwa anahusika na wizi wa shilingi milioni 10 za Angelina. Andrew alitabasamu alipomwangalia Angelina. Unasikia sasa mambo hayo Angelina? Alimuuliza vile. Angelina aligeuka mzima mzima na kisha kumfuata Samuel na kisha akamzaba kofi zito la shavuni, na huku alikuwa anamtazama kwa hasira. Kijana huyu alibaki alikuwa amejishika shavuni na huku alikuwa anamtazama tu msichana huyu ambaye alikuwa anatenda jambo ambalo hakuwa analijua. Unathubutu vipi kumtaja Andrew katika mkasa kama huu? Ninachozungumza ni cha ukweli kabisa Angelina. Muulize vizuri huyo Andrew, anajua kabisa pesa zote zilipo. Samueli alijibu vile tu na kuamriwa kuongezewa kofi jingine la shavuni.
Imetosha Angel. Baba yake alimkemea vile binti yake ambaye alibaki alikuwa anamtazama kijana huyo kwa hasira. Baba anazungumza kitu gani huyu? Nyinyi mnamuelewa kweli kile ambacho anazungumza? Mimi naona simuelewi kabisa. Tangu nilipotoka nyumbani alikuwa ananifuatilia tu nyuma nyuma mpaka benki. Mpaka natoka benki bado alikuwa nyuma nyuma tu anaendelea kunifuatilia. Lengo lake lilikuwa ni lipi kunifuatilia? Muulizeni basi. Angelina alikuwa anawauliza vile wote, na huku askari wawili walikuwa wamekaa kwenye makochi, yani masofa, wametulia tuli. Walikuwa wanakusanya ushahidi kwa kupitia mazungumzo hayo, wakiwazuia wazazi wa Angel wasiingilie mazungumzo hayo. Angel, mara baada kutoka benki ulikuwa unakwenda wapi? Kule ulikokuwa unaelekea ndio kulikuwa nyumbani? Si ndio ulikuwa unakwenda kwa hiyo jamaa yako? Ndio nilikuwa nakwenda kwa Andrew. Kwa lengo gani? Lilikuwa ni lengo jema tu. Linakuhusu kitu gani sasa wewe? Ulikuwa unataka kwenda kumpelekea zile pesa, si ndio? Huo ndio ukweli. Samueli naye ilibidi achachamae kuzungumza. Bidada huyo akamtazama kwa hasira kweli kweli Samueli. Mama Angel alibaki alikuwa anatazama kwa makini akiwa anasikiliza kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa na kijana Samueli. Ni kwa nini Samu amekataa kabisa na kukana kwamba mimi ndio niliyemtuma kumfuatilia Angel? Na wakati ni kweli kabisa nilimtuma. Ingawa ni wazi kabisa kwamba siwezi kuruhusu kumpora pesa binti yangu tulizompatia sisi wenyewe. Na kuna kitu gani kingine ambacho nataka kuzungumzia wewe kijana? Mama huyo alikuwa anajiuliza vile, na huku alikuwa anaweka kidole kidevuni akiwa anasikiliza kwa makini mazungumzo hayo ya vijana watatu. Mara baada ya kuzuiwa na askari, yeye pamoja na mumewe wasiingilie maongezi. Ni muongo kabisa huyo, muongo. Mimi sikuwa nataka kwenda kumpelekea pesa yoyote ile Andrew. Nilikuwa nakwenda kumsalimia tu basi. Na hata ningekuwa kweli nampelekea wewe, inakuhusu kitu gani sasa? Angelina alikuwa anazungumza vile kwa hasira, na huku alikuwa anamsogelea akimtazama kwa ukaribu kijana huyo, na huku alikuwa amejawa na hasira kama kawaida yake. Wakati nikiwa benki narejea nyumbani, nikashangaa kuona umepita njia nyingine badala ya njia hii ya kurejea huku nyumbani, na kama ilivyokuwa inatakiwa. Ikabidi sasa na mimi nigeuke na kuanza kukufuatilia. Ndipo sasa nilipoona wanaume wawili walikuwa kwenye bodaboda walikuwa wanalifuata gari lako nyuma nyuma. Alianza kueleza vile taratibu kijana Samueli kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea, na kila mtu alibaki kimya, alikuwa anamsikiliza tu kijana huyo kile ambacho alikuwa anazungumza. Wakati huo Andrew ambaye alikuwa amesimama kando alianza kurudi kinyume nyume kwa hatua ambazo hazikuwa zinasikika, na huku alikuwa anajiandaa kwa lolote litakalotokea. Una ushahidi gani na hicho ambacho unachozungumza? Angelina alimuuliza vile Samueli, na huku alikuwa anatabasamu mara baada ya Samueli kumaliza kuzungumza. Alikuwa amezungumza maelezo ambayo askari mmoja aliyarekodi kupitia simu maalum ya kipolisi kwa ajili ya ushahidi, na huku mwingine alikuwa anayeandika andika kwenye karatasi. Andrew alimtazama Samueli na huku alikuwa anatabasamu mara baada ya kujihakikisha kwamba kijana huyo alikuwa hana ushahidi wowote ule, kwa sababu hata ile simu ndogo ambayo alikuwa nayo alipokuwa amempekua alikuwa hana. Alitulia tu Andrew, na huku alikuwa anakunja mikono yake kifuani. Samueli akainama taratibu na kisha kuvua kiatu chake cha mguuni wa kulia ambacho kilikuwa kimevimba hivi ubavuni, na watu wote walikuwa wanamtazama. Alitoa simu ndogo ile ile ya yule jamaa wa kwenye pikipiki ambaye alikuwa ametumwa na Andrew ambaye alikuwa ameiangusha. Andrew mwenyewe alibaki alikuwa ametoa macho na huku alikuwa anaanza kupiga hatua kinyume nyume taratibu. Alikuwa anajiandaa kutoroka kwa sababu alikuwa anahisi kabisa kwamba mambo yataharibika ndani ya dakika chache kutokea sasa, kama sio sekunde tu. Na ushahidi wangu huu hapa afande. Hii ni simu ya mmojawapo ya wale jamaa wawili ambao walikuwa kwenye bodaboda waliokuwa wanafuatilia Angelina. Mnaweza mkapitia hii simu mkajiridhisha na ushahidi. Alizungumza vile Samueli, na huku alikuwa anampatia askari mmojawapo simu hiyo. Ikapokelewa taratibu na askari huyo ambaye alikuwa anaitazama mara kadhaa. Alikuwa anaigeuza geuza na kuanza kukagua akiwa anapitia meseji na simu ambazo zilikuwa zimepigwa na kupokelewa kwenye simu hiyo pia. Alikuwa anakagua moja baada ya nyingine na huku alikuwa anatikisa kichwa. Angelina pamoja na wazazi wake walibaki walikuwa wamenyamaza kimya tu, na huku kulikuwa na utulivu na ukimya wa dakika kadhaa. Macho ya Angelina yaligeuka pembeni mita kadhaa pale ambapo alikuwa amesimama mpenzi wake Andrew, lakini alishangaa kweli kweli, hakuwa amemuona kijana huyo. Alishtuka mara baada ya kuona hayupo. Andrew alibaki alikuwa anaita vile Angelina kwa mshangao, na watu waligeuka kutazama akiwemo Samuel mwenyewe wazazi wa Angelina pamoja na wale askari wawili, lakini wote hawakumwona kabisa mtu. Askari hao wawili walisimama haraka haraka na kuelekea nje kumfuata kijana huyo aliyetoroka kimya kimya. Angelina pamoja na wazazi wake nao wakafuata nyuma nyuma. Samuel akabaki alikuwa amesimama pale pale ambapo walikuwa wamemwacha akiwa anatikisa tu kichwa kwa masikitiko. Aisee, yule kijana ndo mtuhumiwa, atakuwa ameshatoroka yule. Askari mmoja alizungumza vile mara baada ya kufika kule getini. Walinzi waligeukiana tu na kushangaa kwa sababu walikuwa hawana habari ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ya nyumba hiyo kule sebuleni. Mtuhumiwa gani huyo? Maana kuna kijana amepita hapa haraka haraka na huku anazungumza na simu. Ni yule kijana ambaye alishawahi kuja hapa mara chache kumtembelea Angelina. Anaitwa sio Andrew yule. Ametoka nje huku alikuwa anazungumza na simu hivi. Mlinzi mmoja alikuwa anazungumza vile. Askari wakawa wanakimbilia mpaka getini na kutazama nje, lakini hawakuona mtu. Tumeshatoroka tayari hapa, mmoja kati ya wale askari alizungumza vile, na Angelina naye alishangaa kweli kweli. Wakati ule mama Angelina alikuwa nyuma nyuma tu na Samuel akiwa anatoka barazani na kukutana na mama huyo. Samuel mwanangu, nakushukuru sana kwa kunilindia heshima yangu. Yaani sijui kabisa ningeeleweka vipi mimi kama ungesema kwamba mimi ndiye niliyekutuma kumfuatilia Angelina. Ni kweli kabisa nilikutuma na sikuwa na nia mbaya ya kumpora pesa binti yangu kwa njia kama hiyo ya ajabu. Na tena pesa tulizompatia sisi wenyewe, mimi pamoja na baba yake, ningeonekana nilikuwa na nia mbaya. Kwa hivyo nakushukuru sana. Usijali kabisa mama, ni kawaida tu. Ili mradi ukweli umeshajulikana, basi hakuna shida. Samueli alimjibu vile tuma na mama huyo. Kijana mpumbavu sana yule, na ndiye aliyemlaghai binti yetu mpaka kaomba pesa nyingi namna ile. Na nilihisi tu kutokea mwanzo Angelina sio yeye peke yake ndio alikuwa na uhitaji na zile pesa zote. Nilijua kabisa lazima kutakuwa na mtu mwingine, na ndio maana nikakupatia kazi ya kumfuatilia ujue kama ameongozana na mtu yoyote kule benki. Mama huyo alikuwa anazungumza vile kwa jaziba na huku alikuwa amejishika kiuno akiwa anasikitika. Wakati ule ule Angelina akiwa anatembea tembea na huku alikuwa anajikuna kichwa akiwa bado tu njia panda, alikuwa haelewi chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Yaani Andrew kweli ndiye ambaye amepanga kunipora mimi pesa? Mbona siamini kabisa kama ni kweli? Na mbona pesa zote zile nilikuwa nampelekea yeye mwenyewe, sasa ni kwa nini anipore wakati nilikuwa nampelekea yeye mwenyewe? Angelina alikuwa anajiuliza maswali mengi sana kichwani yaliyokuwa yamekosa majibu. Wale askari mara baada ya kumkosa Andrew akarejea tena ndani kukutana na wanafamilia hao akiwemo Bwana Samuel. Meseji tulizoziona na simu zilizokuwa zimepigwa kwenye hii simu ndio zinaonyesha ni kweli kabisa kulikuwa na mpango wa uporaji wa pesa kati ya mtuhumiwa na rafiki zake, ama tunaweza kusema kwamba ni watu ambao waliwapatia hiyo kazi. Askari alikuwa anawaambia vile wazazi wa Angelina watu wawili pale sebuleni. Ni kweli kabisa afande, Mama Angelina aliitikia wakati walikuwa wanaonyeshwa simu hiyo ndogo ili kusudi kulinda ushahidi. Lakini mama, mimi siamini kabisa kilichotokea, mimi siamini kabisa mpaka sasa. Angelina alikuwa anazungumza vile na kukimbilia ndani. Angel, Angel, njoo hapa Angel. Mama yake alikuwa anamuita vile na huku alikuwa anafuata bidada huyo ambaye aliingia moja kwa moja mpaka chumbani kwake na kujitupa kitandani na huku alikuwa anaanza kulia. Andrew mpenzi wangu, siwezi kabisa kuamini kama kweli wewe ndio umeyafanya haya. Na ni kwa nini ufanye haya yote wakati pesa zote nilikuwa nakuletea wewe mwenyewe? Mimi siamini kabisa Andrew, bado siamini. Alikuwa anazungumza vile mwenyewe chumbani kwake Angelina na huku alikuwa amejifungia kwa ndani. Angel, fungua mlango, nataka nizungumze nawe kidogo. Mama yake alikuwa anamgongea vile mlango kwa nje. Naomba niache kwanza mwenyewe mama, alijibu vile Angelina kwa hasira na kuendelea tu kuangusha kilio huko ndani. Bidada wa kuitwa Amy ambaye sisi tunajua kwamba ndiye mpenzi wake na Andrew, mida hii alikuwa ndani anatembea tembea tu na huku alikuwa amejawa na wasiwasi kwa sababu meseji zote ambazo alikuwa anamtumia mpenzi wake Andrew hazikuwa zinajibiwa na hata simu ambazo alikuwa anampigia wala hazikuwa zinapokelewa zaidi ya kuita tu mpaka inakata. Atakuwa amepatwa na kitu gani huyu Andrew? Na mbona hapokei simu zangu wala kujibu meseji zangu?
Alikuwa anajiuliza vile mwenyewe maswali na huku alikuwa ameshikwa na hasira. Na wakati ule ule mlango uligongwa, akaufuata haraka haraka na kisha kufungua. Alikutana na Andrew mpenzi wake ambaye alikuwa na hema kweli kweli, kumaanisha kwamba huku ambako alikuwa ametoka alikuwa anakimbia mbio, ingawa hapa alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amefika na bodaboda. Emi mpenzi wangu. Andrew aliingia ndani na huku alikuwa anampita mpenzi wake huyo na moja kwa moja alikaa kwenye sofa. Vipi tena Andrew, kuna kitu gani? Mbona una hema kama hivyo? Ulikuwa unakimbizwa ama? Alimanusura ni kama tuna polisi. Kuna jamaa ameharibu kabisa mpango wangu Emi. Angelina itakuwa ameshagundua kuhusu kile ambacho kimetokea. Atakuwa ameshajua kwamba mimi ndio niliyemzunguka mpaka kumpora pesa. Ameshajua tayari kumbe. Ndio lazima atakuwa ameshajua. Kwa sasa hapa tunafanyaje mpenzi wangu? Yaani hapa mimi nakwambia kabisa na kwenda mbali kabisa na hapa na hakuna namna nyingine. Na vipi kuhusu pesa za wale jamaa waliotufanyia kazi? Si waliwaambia kwamba milioni 4 ni za kwao? Wanachukua mbili mbili, wamesema kwamba watakuja kuchukua chao baadaye. Hakuna namna, siwezi kabisa kuwapatia hizi pesa, tunaondoka nazo zote. Lakini ndio unataka kuwatapeli watu waliokufanyia kazi na mlikubaliana kabisa kulipana. Nani anaweza kuwapatia pesa hizo zote bana? Jiandae tuondoke kabla hawajaja hapa. Hii nyumba kodi si inaisha mwisho wa mwezi huu. Tuhame kabisa hapa, yemi hapafai kabisa te. Na tena uzuri nimeshaita gari tayari. Alikuwa anazungumza vile bwana Andrew, na huko nyuma kulikuwa kunasikika muungurumo wa gari ambalo hili lilikuja na kusimama nje ya nyumba hiyo ndogo ya vyumba viwili ambayo ndio alikuwa amepanga bidada huyo Amy. Haraka haraka Andrew na bidada huyo wakaanza kupakia vitu vyote kwenye gari hilo la mizigo ndogo aina ya Kenta. Nusu saa baadaye pikipiki ilifika mbele ya nyumba hiyo ikiwa na vijana wawili marafiki wa Andrew, na huku mmoja alikuwa na jeraha mkononi lile ambalo alikuwa amepigwa kikumbo na ng'ombe kule barabarani, na ni yule ambaye alikuwa amepoteza pia simu yake. Walishuka kwenye bodaboda na huku walikuwa wanapiga stori za furaha na walikuwa wamejawa tabasamu kweli kweli wakati wakienda kuchukua fungu lao la pesa za malipo ya kazi ambayo walikuwa wamefanyia rafiki yao Andrew. Kila mtu alikuwa ameahidiwa shilingi milioni 2 mara baada ya kazi hiyo. Yaani milioni 2 yangu nataka nikachukue kiwanja kabisa pale juu cha milioni 1,500,000. Sina hata mambo mengi yani. Mmoja alikuwa anamwambia vile mwenzake, na huku alikuwa anaongozana kwenda kwenye nyumba hiyo mara baada ya kushuka kwenye pikipiki ile ile ambayo alikuwa ametumia kwenye tukio la kumpora Angelina pesa. Mwagilia moyo bwana wewe, acha ujinga. Kujenga kujenga wewe utakosa bata wewe. Hiyo milioni 2 mimi nikipata na mwendo wa kula bata tu. Nitajenga nikiwa na miaka 40 huko. Mwenzake mwingine alikuwa na jibu vile. Mara ghafla yule kijana wa kwanza akaona kitu na kumsimamisha mwenzie. Haisi matairi ya gari chini, ama ni macho yangu naona vibaya? Alimuuliza pale mwenzake ambaye alikuwa anatazama vizuri. Ndio ni yenyewe kabisa haya, alijibu vile huyo mwenzake, na wote wawili wakatoka mbio mbio kwenda kwenye nyumba hiyo. Walipoona alama za matairi ya gari chini, waligonga mlango na kisha kusikia sauti ya mwangwi tu, na kumbe mlango ulikuwa hujafungwa. Wakawasukuma na kisha kuingia mpaka ndani. Walikuta ndani kulikuwa kweupe kabisa, hakuna kitu hata kimoja. Wenyeji walikuwa wameshahama na vitu vyao vyote kwenye nyumba hiyo ya kupanga. Yani Andrew pamoja na mpenzi wake Amy walikuwa wameshahama. Jamaa hao wawili waligeukiana na kisha kutazamana kwa hasira. Akina dada watatu waliokuwa wamekamatwa na kufungiwa kwenye chumba, na huku walikuwa wanatazama na wanaume wawili waliojifunga vitambaa kininja usoni, walibaki walikuwa wanahangaika hangaika na kujaribu kujifungua kamba, na huku yule mmoja mwanamke mwongeaji zaidi akiwa ndiye anayefanya shughuli za kutaka kujinasua kuliko wenzake wawili ambao hawa walikuwa wanaonekana wazi kabisa kwamba walikuwa ni waoga. Yule bidada mjanja kuliko wengine alimtazama mmoja kati ya wale wanaume waliowafunga na kumkonyeza kwa jicho, na huku alikuwa anampanulia miguu yake. Jamaa huyo ambaye aligeuka na kisha kumtazama mwenzake kama anamuona, alimuona mwenzake alikuwa amesinzia, na kisha yeye akamfuata bidada huyo taratibu. Nilikuwa nataka kwenda kukojoa, naomba nifungulie basi angalau miguu, alimnongoneza vile sikioni. Sawa, twende wote, lakini haraka haraka, sawa? Sawa, alijibu vile huyu bidada, na jamaa akamshika mkono na kumwinua na kuanza kuondoka naye. Alikuwa anampeleka kwenye choo kama ambavyo alikuwa ameomba, Mwenzake alikuwa ajui kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, anaendelea kuchapa usingizi tu. Yule jamaa alipomfikisha bidada huyo chooni akaishia nje, lakini bidada huyo akamrembulia macho na kumuita kwa ndani chooni. Jamaa akiwa na uchu wa mwanamke akachungulia kushoto na kulia kama mwenzake alikuwa anakuja, na kisha akazama humo chooni pamoja na bidada huyo. Mara ghafla kikasikika kishindo kizito chooni pamoja na purukushani, na huku mlango pia ulikuwa unagongwa gongwa. Mara baada ya dakika chache mlango ulifunguliwa taratibu. Alitoka bidada huyo na vipande vya kamba ambavyo alikuwa amevikatakata, na kule jamaa alikuwa anaonekana alikuwa ameanguka chini, damu zilikuwa zinamvuja puani. Mrembo huyo alianza kutembea taratibu kurudi kule ambako alikuwa amewacha wenzake, na alipopiga hatua 10 tu alikutana na kisu shingoni. Umetoka wapi na unakwenda wapi? Aliulizwa vile na yule mwanaume mwingine ambaye alikuwa amebaki kule na wenzake na huku alikuwa amelala, na kumbe alikuwa ameshaamka. Tumewakosea kitu gani sisi nyinyi? Hakuna ambacho mmekosea, lakini tunahitaji figo na bandama zenu tukauze tupate pesa. Jamaa huyo alimjibu vile bidada huyo ambaye alikuwa ameganda tu kama sanamu na alikuwa amekabwa na kuwekewa kisu shingoni asijaribu kabisa kujitikisa. Alibaki alikuwa anapiga mahesabu ya jinsi ya kuchomoka kwenye mikono ya mwanaume huyo. Alifumba macho yake bidada huyo na kuhesabia kimoyomoyo, na kisha kwa nguvu akamng'ata jamaa huyo kwenye mkono wake, ambaye huyo meno yaliingia kabisa kwenye mkono wake na kumuumiza haswa. Jamaa kwa hasira ambazo zilikuwa zimechanganyikana na maumivu makali akampiga bidada huyo na kumsukuma chini mzima mzima, akaanguka na kujigonga ukutani kichwani na kuanguka chini, na huku alikuwa anaona kizunguzungu. Jamaa akiwa na kisu akamfuata tena taratibu kusudi amshike na kumuinua, lakini muda ule ule alitandikwa na kitu kizito kichwani kisogoni na kutoa macho, na kisha alianguka. Nyuma walikuwa wamesimama kina dada wawili wenzake na yule ambaye alikuwa ameanguka. Walikuwa wameshika debe moja la chuma ambalo hili ndilo walitumia kumtandika nalo jamaa huyu kichwani. Nao walikuwa wamejiongeza na kufanikiwa kujifungua kamba, na kisha wakamshika mwenzao huyo na kuminua, na huku alikuwa ameshanika kidogo kwenye paji la uso. Vipi jamani, mko salama? Aliwauliza vile wenzake wale. Tuko salama kabisa, tuondokeni hapa, hapafai tena, walimjibu vile, na huku alikuwa anamshika na kuondoka taratibu kutoka ndani ya nyumba hiyo wasiokuwa wanaijua, ambayo ilikuwa nje kidogo ya jiji. Walipokuwa wanatoka nje wakasikia mlio, yaani muungurumo wa gari lilikuwa linakuja. Ilibidi wajibane pembeni kwanza kutazama ni ugeni gani huu ambao ulikuwa unakuja katika eneo hilo. Ndipo sasa walipoona gari kubwa la kifahari lilikuwa linaingia, na ndani alikuwepo kijana Samsoni ambaye walikuwa wanamjua vizuri kabisa kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu kutoka nchini Nigeria. Aliposhuka kwenye gari hakuvaa tena kitambaa kininja kama mwanzo, kwa sababu alijua kabisa wale wakina dada walikuwa wameshamjua yeye alikuwa ni nani. Alipandisha ngazi na kuelekea ndani ya nyumba hiyo kuukuu, na huku alikuwa anachomoa bastora yake kiunoni, akiwa hajawaona wale akina dada watatu waliokuwa wamejificha nyuma kwenye mapipa, walikuwa wametulia tuli. Yeye alifika mlangoni, alihisi kulikuwa na kitu hakiko sawa. Alinyosha bastora yake ndogo na kisha kuingia ndani ya nyumba hiyo kwa mahesabu makubwa. Twendeni haraka jamani, twendeni tuondoke hapa. Yule bidada mojawapo aliyekuwa mstari wa mbele aliwaambia vile wenzake wawili na kuondoka hapo kwa mwendo wa mahesabu, wakiwa wanashuka kwenye ngazi kuelekea chini, na wakakimbia mbio mbio kutokomea katika eneo hilo. Samsoni aliingia ndani na kisha kukuta pako ovyo ovyo tu. Akamkuta mmoja kati ya vijana aliyokuwa amewaachia kazi ya kuwalinda wale akina dada. Alikuwa chini tu amelala kifudifudi. Akamwasha na kuelekea chooni, huku akamkuta mwingine naye alikuwa chooni amelala. Akarudi kwa huyu huku akamkuta alikuwa na koa koa. Alikwenda mpaka kwenye chumba kile ambacho alikuwa amefungiwa wale wakina dada. Alikuta hakukuwa na mtu. Akarudi haraka haraka mpaka nje. Alikuwa anaangaza kulia na kushoto akiwa anateremka mpaka chini. Alikuta kulikuwa hakuna mtu kabisa. Akarudi ndani na kumkuta yule jamaa ambaye alikuwa amelala chini. Alikuwa anainuka na kukaa kitako, na huku alikuwa anajishika kisogoni akiwa anaugulia maumivu ya kutandikwa na debe zito la chuma kichwani. Wako wapi wale wasichana? Au walikuwa humo ndani ya chumba bosi? Waangalie tu huko. Kwa hivyo hawana uhakika kama bado wapo, si ndio? Hapana bosi, si unajua tena wale. Kabla hata jamaa huyo hajamaliza kuzungumza sentensi yake, Alishtukia alikuwa anatandikwa risasi ya kifua pale pale iliyopenya katikati ya kifua. Alibaki alikuwa ametoa macho akiwa anashindwa kabisa kumaliza kuzungumza na kuanguka tena chali akiwa anakata moto. Sauti hiyo ya risasi ikamshtua yule mmoja ambaye alikuwa ameanguka kule chooni na kutokwa na damu puani na mdomoni pia. Alikurupuka kutokea kwenye usingizi mzito wa kuzirai. Alikuwa anajishika kwenye mlango na kuchechemea akiwa anataka kutoka nje ya chuo hicho kusudi ajue kinachoendelea. Naye akashtuka, alikuwa anatandikwa risasi moja ya kichwani iliyopenyeza kwenye paja lake la uso na kutokea kisogoni akaanguka chali tena ndani ya choo pale pale. Sipende kabisa utani kwenye kazi yangu mimi. Mtasababisha mimi nianze kuchafuliwa jina. Samsoni alizungumza vile na kuirudisha bastola yake hiyo ndogo kiunoni na kisha alitoka haraka haraka kwenda nje. Aliwasha gari na kisha kuliondoa kwa kasi kujaribu kuwatafuta wale akina dada ili kusudi ajaribu kuwadhibiti, maana alikuwa anajua kabisa kwamba wanaweza kufika mjini na kwenda kutoa siri yake yeye anachokifanya. Katika upande mwingine tena, Samueli alikuwa anarejea nyumbani taratibu mara baada kutoka nyumbani kwake na Angelina. Alikuwa ni mnyonge siku ya leo na alikuwa amechoka na baisikeli yake hiyo ilikuwa imepata panja na huku ikiwa imeharibika. Alikuwa anarudi nayo kwa kuikokota tu. Akaiegesha kwanza nje nyumbani kwao na kusimama kwanza. Alikuwa anashangaa kweli kweli mara baada ya kuhisi kulikuwa na harufu za vyakula ambazo hazikuwa ni za kawaida kabisa ndani. Akasogea na kisha kuingia ndani, alimkuta mama yake, baba yake mdogo, Groli mtoto wa shangazi yake mkubwa, baba yake, shangazi yake mdogo Siwema pamoja na wageni wachache wengine hasa majirani walikuwa nakula. Aliwasalimia kinyonge na kisha kuongoza moja kwa moja mpaka chumbani. Baba yake akainuka na kisha kumfuata mpaka mlangoni. Alimkuta mtoto wake huyu alikuwa amekaa kitako kitandani na huku alikuwa amejidamia. Vipi Sam, kuna usalama kweli huko ambako anatoka? Ndio baba, ni salama kabisa. Na mbona umerudi ukiwa mnyonge kama hivyo mwanangu? Shangazi yako Siwema amechumbiwa leo, nenda ukale chakula, mbuzi nimechinja leo. Sawa, nitakwenda baba. Sam alikuwa anamjibu vile tu baba yake huyu ambaye alikuwa anamtazama na kuondoka taratibu akiwa anamwacha kijana wake huyu alikuwa amekaa tu kitandani. Alikuwa anawaza na kuwazua kinachoendelea kwenye maisha yake ni kitu gani. Mama yake naye hakukawia. Alisogea pale na kisha kumtazama na huku alikuwa amesimama mlangoni. Vipi, kuna tatizo gani tena mwanangu? Hakuna tatizo lolote lile mama. Lakini midomo yako ndio anasema kwamba hauna tatizo, ila uso wako unaonyesha zaidi kwamba una tatizo. Hapana mama, nimechoka tu na kazi. Basi sawa, shangazi yako Siwema amevishwa pete ya uchumba leo na mumewe. Utakula chumbani nikuletee? Hapana mama, kwa sasa hivi mimi sijisikii kula. Lakini leo ni siku ya furaha kabisa mwanangu, unasema kwamba hujisikii kula? Kwenye uchumba wa shangazi yako hujisikii kula kweli? Haya, inuka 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 ule. Alizungumza vile mama yake huyo na huku alikuwa anamkaribia kijana wake. Samueli hakuwa na jinsi, akainuka kiuchovu na kwenda jikoni kuchukua chakula ili kusudi ale. Alikwenda na sahani yake mpaka sebuleni alipokuwa shangazi yake Siwema, na huku alikuwa anajikuna kichwa kwa aibu akijua lazima shangazi yake huyo atakumbusha yale mambo ya juzi ambayo mpaka leo Samueli hayaelewi. Mwanamama huyo akamtazama na kisha kutabasamu. Sam, vipi, mbona mnyonge? Unahisi nitazungumza tena kama vile jana eh? Mimi nimeshasamehe sawa eh? Kwa sababu utake hata usitake mimi ndio shangazi yako. Hapana shangazi, sio hivyo. Lakini hongera sana kwa kuvishwa pete. Asante sana shangazi yangu, na kumbe mjomba wako ni askari. Asiye kazi ninayo jamani, sikuwa najua mwenzako. Alizungumza vile bidada huyu wa kuitwa Siwema. Samueli akatikisa kichwa na kuendelea tu kula taratibu, na huku alikuwa anawaza mengi kichwani mwake. Katika upande mwingine, nyumbani kwake na Angelina, bidada huyo alikuwa ametulia tu chumbani na huku alikuwa njia panda, hana hili wala lile. Kila ambapo alipokuwa anamtafuta mpenzi wake Andrew kwenye simu, iwe ni kwa njia ya kumpigia ama hata kumtumia ujumbe mfupi, meseji zilikuwa zinamfikia kijana huyo, lakini hazikuwa zinajibiwa, na hata alipokuwa anampigia simu hazikuwa zinapokelewa. Mama yake alibaki alikuwa amesimama tu mlangoni akiwa anamtazama binti yake, na huku alikuwa amebeba sahani ya chakula na kisha alimsogelea.
Ungekula kwanza basi binti yangu Angelina. Mimi sijisikii kabisa kula mama. Ni kwa nini sasa, ama kwa sababu ya huyo Andrew? Mama yake alikuwa anamuuliza vile na huku alikuwa anakaa pembeni. Hapana mama, ni kwa... Kabla hata Angelina hajamaliza kuzungumza, baba yake aliwaita watu wawili, yeye pamoja na mama yake sebuleni, akiwataka wakasikilize ujumbe. Wakainuka na kisha kwenda kusikiliza kile ambacho kinachoendelea. Walimkuta mzee huyu alikuwa ameshika simu ya mkononi, alikuwa ameweka sauti ya juu, yani loudspeaker. Afisa wa polisi amenipigia simu hapa, msikilizeni anachozungumza, aliwaambia vile, na kisha wote walitega masikio kusikiliza. Na sasa ni kwamba tumetumiwa meseji kwenye hii simu ndogo yenye ushahidi kwamba kijana Andrew kuna tukio atalifanya kesho asubuhi. Sasa tunazidi kufuatilia kujua ni tukio gani hilo na kisha tutawajulisha. Mwenye simu hii ametuambia kwamba alikuwa ni Andrew ndiye aliyewapa kazi ya kumpora Angelina binti yenu pesa ili kusudi azitumie bila kupangiwa masharti, kwa sababu kama Angelina angempelekea kama walivyokubaliana, basi angekuwa anamfuatilia na mpatia masharti namna gani ya kutumia pesa, hadi kufuatilia pia anatumia namna gani. Kwa hivyo yeye akapanga kumpora pesa ili kusudi ijulikane kwamba zimepotea. Askari huyu alikuwa anazungumza kwenye simu ile. Angelina aligeukiwa na baba yake pamoja na mama yake kwa pamoja, akainamisha uso wake chini kwa aibu tu. Naomba nisamehe sana baba, naomba nisamehe sana pia mama. Angelina alijistukia na kisha kuanza kuomba radhi yeye mwenyewe kabla hata hajaulizwa chochote. Mama yake alikuwa anatikisa kichwa tu kumsikitikia. Na unajua kabisa kilichotokea ni kitu gani Angelina? Ni mimi ndio nilimtuma Samuel akakufuatilia benki, nijue kama kuna mtu umeongozana naye ama umeenda mwenyewe, kwa sababu kwa akili zako zilivyo, kwa jinsi unavyomthamini kijana huyu ambaye unampenda, nilijua tu lazima atakuwa amekung'ang'ania udai hizo pesa kwetu kusudi ukampelekee, ukamfurahishe tu, na ndicho kilichotokea. Baba Angel, nafikiri umejionea mwenyewe mtoto wako alichokifanya. Nikiendelea kusimama hapa naweza nikashikwa kabisa na hasira nikamtandika kibao bure, alafu nikaonekana mama mbaya mimi, tukagombana mimi na wewe chumbani. Mwanamama huyo alizungumza vile na kuondoka zake taratibu akiwa anamwacha Angelina alikuwa amesimama tu na baba yake. Kuna muda huwa anamuona mamako kama hayuko sahihi kwa jinsi anavyoshughulikia mambo yako, na mimi nikijiona niko sahihi, lakini kumbe ni tofauti, kwamba mama huwa anakuwa sahihi na mimi nakuwa sio sahihi, na kuwa baba mbaya kwako Angelina. Yeye ni mama yako, mara nyingi uko naye, kwa hivyo msikilize yeye siku zote. Utafika mbali sana katika maisha yako. Namwachia majukumu yako yote kuanzia sasa hivi. Sintozungumza chochote na kufanya maamuzi yoyote ya mwisho. Nitakuwa namwachia yeye tu amue, kwa sababu anaona mbali kunizidi mimi. Mzee huyu alizungumza pale na kumshika begani binti yake huyo, na akaondoka taratibu kuelekea chumbani kwake. Angelina aligeuka kumtazama babake wakati akiwa anaondoka. Baba, aliita vile Angelina. Mzee huyo wala kugeuka tena nyuma. Aliingia chumbani kwake moja kwa moja. Angelina alibaki alikuwa amesimama tu mwenyewe sebuleni mara baada ya kila mtu kumwacha. Kaka yake Paulo akaja taratibu na huku alikuwa na tabasamu. Ni kweli kabisa kwamba kila mtu hapa ndani ako na hasira na wewe, lakini mimi niko upande wako wewe. Niliyemkasirikia ni huyo kijana ambaye anaitwa Andrew. Siku nitakayomtia kwenye mikono yangu basi atajuta kukujua. Paulo kaka yake na Angelina alizungumza bila kwa hasira, naye alikuwa anamshika Angelina begani, ambaye huyu alikuwa kimya tu ametulia. Aliondoka haraka haraka na kutoka sebuleni na huku alikuwa amejawa na hasira, na huku Paulo alikuwa anamfuata nyuma nyuma kumuita. Angelina hakugeuka kabisa, akawa anaongoza moja kwa moja mpaka kwenye gari ndogo la mama yake, akaingia na kisha kuliwasha, akaliendesha kwa kasi. Getini walinzi walimfungulia geti haraka haraka walipoona kwamba alikuwa anataka kuligonga. Akaondoka na huku alikuwa anamwacha kaka yake, baba yake na mama yake walikuwa wanamshangaa tu kwa vile jinsi ambavyo alikuwa ametoka nyumbani. Bidada huyu wa kuitwa Angelina aliendesha gari lake kwa mwendo mkali. Alikuwa hajui hata wapi ambapo alikuwa anaelekea. Alikuwa amejawa na hasira kweli kweli mpaka aliingia kwenye barabara kuu ya mjini. Alikuwa analikimbiza gari kwa mwendo mkali.
Aliliendesha gari hilo na huku muda wote alikuwa analia machozi tu mpaka mashavuni, machozi yalikuwa yanamtiririka na alikuwa anaangukia chini kwenye mapaja yake. Ndio ni kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Mbona zile pesa zote mimi nilizichukua kwa ajili yako mwenyewe? Kulikuwa na ulazima gani wa kunifanyia kama hivi na kunisababisha aibu kubwa kama hii nyumbani kwangu mimi? Basi ningekuletea tu pesa kama tulivyokubaliana. Ama ulikuwa nadhani kwamba nitabadilisha maamuzi na sintokuletea? Mbona nilikuwa nakuja kwako huko huko and why? Bidada Angelina alikuwa anazidi kulalamika tu kwa sauti, na huku alikuwa anaugonga gonga usukani wa gari na kuinamia. Na alipokuwa anainua uso wake ndipo sasa alitoa macho pima, na kumbe mbele kulikuwa na foleni ya magari yalikuwa yamesimama. Alifunga breki ya ghafla ghafla tu kwa sababu alikuwa anataka kujibamiza nyuma ya gari moja kubwa na la kifahari ambalo hili lilikuwa mbele yake. Aliwahi na kisha kufunga breki, lakini akaligusa kidogo gari hilo na kuligonga kwenye bodi kwa nyuma. Dereva wa gari hilo alisikia kishindo kidogo nyuma ya gari lake likiwa linaguswa. Akatazama kwenye kioo cha pembeni ya gari side mirror, aliona alikuwa amegongwa kwa nyuma na gari dogo. Alishusha kioo cha gari taratibu. Angelina alishuka haraka haraka ndani ya gari lake na kwenda mpaka kwenye dirisha la gari hilo ambalo lilikuwa limesimama mbele yake. Akamkuta kijana dereva ambaye huyu alikuwa ameshika usukani. Usoni alikuwa amevaa miwani meusi kama kawaida yake, na hakuwa mwingine, kijana huyu alikuwa ni Samson. Macho yako yana makengeza, si ndio? Aliulizwa vile Angelina na kijana huyo dereva. Samahani sana, nimeligusa tu gari lako wala sijaliumiza sana. Alikuwa anazungumza vile Angelina, na huko kijana huyu alikuwa anamgeukia na kumtazama. Wow, msichana mrembo sana eh? Alizungumza vile kijana huyu ambaye hakumtazama vyema bidada huyu ambaye alikuwa anazungumza naye, akamwangalia na kutikisa kichwa chake. Angelina akiwa hauoni vizuri uso wa kijana huyo kutokana na kwamba alikuwa ameshusha kioo cha gari nusu, na huko magari mengine alikuwa anawapigia honi nyuma na mengine alikuwa anajaribu kuvuka kuendelea na safari kutokana na kusababisha foleni nyingine mara baada ya kugongana kidogo. Alimsikia alikuwa anazungumza. Tafadhali sana kaka, hii hapa ni business kadi yangu. Naomba ichukue na kisha tuwasiliane na kulipe pesa yako kwa ajili ya matengenezo ya gari mara baada ya kuligonga kwa nyuma. Bidada huyo Angelina alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anampatia kijana huyo kadi ya mawasiliano. Samson alitikisa kichwa na kisha kupokea kadi hiyo. Haraka haraka Angelina akarejea nyuma kwenye gari yake dogo ambayo hii ilikuwa imepinda sana kuliko ile ambayo alikuwa ameigonga. Aliwasha na kisha kuendelea tu na safari. Umejuaje kama nataka mawasiliano yako? Msichana mrembo sana wewe. Sintokubali nikuache hivi hivi. Samsoni alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaweka kadi hiyo ya mawasiliano mfukoni na alikanyaga mafuta kuondoa gari lake kuelekea kwenye hoteli ambayo alikuwa amefikia kwa sasa, ukiachana na ile ya mwanzo ambayo alikuwa amehama. Katika upande mwingine tena, kijana wetu Samueli alikuwa nje ya nyumba yao, alikuwa anaitengeneza baisikeli yake ambayo ilikuwa imeharibika kidogo. Mnyororo ulikuwa umechomoka na chuma kimoja kilikuwa kimepinda kutokana na purukushani ambazo alikuwa amekumbana nazo kule njiani wakati anamfukuzia Angelina. Samueli, mama yake alimuita vile na huku alikuwa mlangoni. Na mama, ulipata ajali ya baisikeli, mbona unaitengeneza tengeneza sana? Hapana mama, ni ili na nilio tu kidogo hapa. Nilisukuma tu na pikipiki kidogo. Siku zote wanasema kwamba mficha maradhi kifo hakina mumbua. Babako amesema kwamba nenda kamkimbizia fomu zake hizi hapa za madai kwenye kampuni ambayo alikuwa anafanyia kazi. Amepigiwa simu hapa. Zinahitajika haraka kwa sababu wakili wao wamesharudia kusimamia kesi. Sawa mama, mnapeleka. Panda bodaboda hapa, usipande wa basikeli yako utachelewa. Mama yake alikuwa anamwambia vile kijana huyu ambaye alikuwa anajiandaa haraka haraka na kutoka na bahasha hiyo kuelekea mjini. Jioni ilikuwa imeshakaribia kuingia. Alikimbiza bahasha hiyo ya fomu za madai ya stahiki za baba yake ambaye huyu alikuwa ameachishwa kazi na wenzake miaka mingi iliyopita kwenye kampuni binafsi ya ulinzi ambayo alikuwa anafanyia kazi bila kupewa stahiki zao. Samueli alipanda bodaboda mpaka stendi.
Akapanda daladala mpaka mjini ikiwa ni mishare ya saa 10 kuelekea saa 11. Aliwahi na kukuta ofisi zilikuwa zinakaribia kufungwa. Alikabidhi bahasha hiyo na kuanza safari ya kurejea nyumbani. Na wakati anavuka barabara, pikipiki moja ilisimama mbele yake, akiwa ni dereva bodaboda na abiria wake mwanaume ambaye alikuwa amevaa kofia ya duara na begi lake mgongoni, na huku alikuwa anazungumza na simu. Samueli akiwa na watembea kwa miguu wengine, bodaboda hiyo pamoja na magari vikasimama kuwapisha wavuke barabara kwanza. Wakati wanavuka, abiria huyo mwanaume ambaye alikuwa amepanda nyuma kwenye hiyo bodaboda, macho yake alipomtazama Samueli wakati akiwa anavuka, alimkazia macho, na wakati huo magari pamoja na bodaboda vilikuwa vinaanza kutembea. Simama kwanza, abiria huyo alimwamrisha dereva bodaboda. Bosi, nasimama wapi sasa na hapa ni barabarani? Kuna kijana nimemwona hapa, niko na kesi naye nzito sana, leo lazima nimalizane naye, alizungumza na mwanaume huyo, na huku alikuwa anaruka kwenye bodaboda hiyo kabla haijasimama vizuri. Basi naomba nilipe pesa yangu bwana, sasa unaondoka hujanilipa. Dereva bodaboda alikuwa anazungumza vile kwa kulalamika. Mwanaume huyo ambaye sasa tunamjua kwamba ni yule Baraka, mume wa yule mwanamke ambaye alikuwa amelala na Samsoni, hakujibu kitu. Akavuka barabara naye akiwa anamfuata Samueli aliyemuona kwa mbele akiwa anaelekea upande wa pili kwenye stendi ya daladala za kwenda kwao. Mwanaume huyo akamfuata kijana huyo haraka haraka, na huku alikuwa anaingiza mkono mfukoni na kufungua kisu chake kidogo. Leo sasa nimekupata kwenye mazingira rahisi kabisa ambayo sikuyategemea. Lazima ulipe ulichomfanyia mke wangu wewe. Lazima nikutoboe macho leo. Alikuwa anazungumza vile jamaa huyo, na huku alikuwa anamfuata Samueli ambaye huyu alikuwa amesimama tu stendi anasubiria daladala za kwenda kwao mara baada ya kufanikisha alichotumwa na mama yake. Samueli akiwa hajui hili wala lile, alibaki tu alikuwa amesimama akiwa anasubiria gari daladala za kwenda nyumbani kwao, na huku nyuma yake mwanamume aliyekuwa na kofia ya duara alikuwa anamfuata taratibu, na huku alikuwa ameweka mikono mfukoni, lakini kwenye mfuko mmoja alikuwa na kisu kidogo na kikali kweli kweli cha kukunja ambacho hiki alikuwa ameshakikunjua ndani kwa ndani kusudi akimfikia tu kijana huyo basi atekeleze kiurahisi kile ambacho alikuwa amekusudia. Kabla sijakupatia adhabu ambayo itakuachia alama kubwa kwenye maisha yako, basi ngoja nijiridhishe tena kwa mara ya pili kwamba ni wewe ambaye ninakusaka kwa udi na uvumba, ama atakuwa ni mtu mwingine ambaye nimekufananisha naye tu. Na kama utakuwa ni wewe, imekuwaje unatembea kwa miguu leo wakati una gari na walinzi wako kila mara unatembea nao? Alikuwa anazungumza vile jamaa huyu wa kuitwa Baraka, na huku alikuwa anasimama pembeni ya Samueli. Alimkazia macho na huku alikuwa amekiandaa kisu chake tayari kwa ajili ya kumtoboa macho kijana huyu, kama ambavyo alikuwa amekusudia, akidhani kwamba ndiyo yule Samson ambaye alikuwa amelala na mke wake wa kuitwa Edina. Huyu jamaa mbona ananitazama sana? Atakuwa ananijua ama atakuwa ni kibaka tu? Kwa upande wa Samueli, yeye alikuwa anajiuliza maswali mara baada ya kumwona jamaa huyu alikuwa anamtazama kweli kweli usoni. Akaingiwa na wasiwasi na kusogea pembeni hatua kadhaa. Oh, umeshanigundua tayari kumbe. Na kuona namna gani ambavyo najaribu kunikwepa eh? Nimehakikisha kwamba ni wewe ambaye nakutafuta. Sasa kinachofuata ni kutekeleza tu kile ambacho nimepanga basi, na kutoboa macho yote mawili na kukupatia ulemavu wa maisha ambao hautotoka katika maisha yako yote. Na ukae ukijua kabisa kwamba mke wa mtu ni sumu na anauma. Wewe na matapeli wenzako wote ambao mnajifanya ni viongozi wa dini na kumbe ni wahuni tu, mliojificha nyuma ya kivuli cha dini na kuwadanganya watu. Leo ndio mtapata kitu cha kujifunza. Alikuwa anazungumza vile huyo mwanaume, na huku alikuwa anamsogelea Samueli taratibu, ambaye huyu simu yake ilikuwa inaita mfukoni mwake na akaitoa kusudi apokee. Jamaa akamsogelea karibu kabisa Samueli. Samueli alikuwa hajamuona akiwa anatazama tu simu yake. Mwanaume huyo akachomoa kisu mfukoni na kisha kuinua mkono wake amchome nacho Samueli, lakini muda ule ule akatokea mtu katikati yake na Samueli na kumshika. Kisu hicho kwa bahati mbaya kikatua begani kwa jamaa huyo ambaye alikuwa amejichomeka katikati akiwa anamkwida mwanaume huyo ambaye alikuwa anaitwa Baraka, ambaye mke wake alikuwa amelala na kijana Samson. Jambo hilo la kuchukuliwa mke wake lilimuumiza sana Bwana Baraka, na ndio maana siku zote alikuwa anatafuta kulipa kisasi. Aliyejishomeka katikati yao na kumkwida jamaa huyo hakuwa mwingine bali alikuwa ni dereva bodaboda ile ambayo alikuwa ameshuka juu kwa juu bila kulipa pesa nauli alipomuona Samuel akivuka barabara. Dereva huyo bodaboda maskini akiwa amekuja kudai chake, akajikuta alikuwa anaambulia kuchoma kisu kwa bahati mbaya ambacho hakikuwa kinamlenga yeye, bali kilikuwa kinamlenga kijana Samueli. Watu wote pale kwenye stendi walipata na mshtuko kwelikweli. Dereva huyo wa bodaboda alibaki alikuwa amejishika begani, damu zilikuwa zinamtoka. Samueli naye alishtuka kwelikweli kuona tukio kama hilo, na simu ambayo alikuwa amepigiwa na mama Angelina bosi wake ikabidi asipokee kwanza, aikate kwanza mara baada ya kushuhudia mtu aliyekuwa karibu yake kabisa alikuwa anajeruhiwa kwa kisu na mtu mwingine bila kujua kwamba mlengo alikuwa ni yeye. Mimi nakuja kudai pesa yangu ya nauli alafu nachoma na kisu nakufa mimi jamani. Dereva huyo aliyekuwa ni mnene bonge bonge kidogo alikuwa anapiga makelele na huku alikuwa anaanguka chini na huku alikuwa amejishika begani. Alikuwa anaona kama ni mwisho wa maisha yake. Akajitazama damu zilizokuwa zinamtoka begani kwa uoga. Watu walikuwa wameshajaa wakiwa wanamzunguka mwanaume huyu ambaye alikuwa bado na kisu chake mkononi. Wakataka kumsogelea wamshike, lakini akawatisha kisu. Asithubutu mtu yoyote kunisogelea hapa, nitamchoma kisu mtu mwingine kama huyu dereva bodaboda nilivyomchoma mara baada ya kuingilia mawindo yangu. Nilikuwa nakulenga we jamaa hapo, ni kutoboe toboe kabisa macho yako. Unathubutu vipi kutembea na mke wangu mimi? Unathubutu vipi? Leo nakuwa hapa hapa mbele ya watu ujue kwamba mimi nimeumia. Jamaa huyo alikuwa anazungumza vile tu kwa hasira na huku alikuwa anamnyosha kidole Samuel ambaye huyu alibaki alikuwa amehamaki tu, ametoa macho akiwa amepigwa na butwa. Asijue kabisa huyo mke wa mtu alikuwa amemuiba wapi na ni saa ngapi. Mimi ndio nimeiba mke wa mtu, ni lini hiyo? Mbona mimi sijawahi kabisa, na huyu jamani nani? Samueli alikuwa anajiuliza vile akibaki alikuwa amepigwa na butwa. Alikuwa anashindwa kabisa kuelewa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Jamaa huyo hakuishia kuzungumza vitisho tu. Alikuwa anamfuata Samueli na kisu kweli kweli, na huku alikuwa amedhamiria kutekeleza azima yake ya kumtoboa toboa macho. Kwa bahati nzuri watu wakamtegeshea miguu na kumkwatua. Alianguka chini na wakamuwahi na kumshika kumkamata, wakimnyang'anya kabisa kisu kidogo ambacho alikuwa nacho mkononi. Akaanza kurusharusha ngumi tu na mateke kujaribu kuwazuia wasimshike, lakini hakuweza kushindana na watu wengi, hasa wanaume kama yeye. Wengi walikuwa ni madereva bodaboda, wakamdhibiti, na huku mwenzao ambaye alikuwa amechomwa na kisu begani walikuwa wanampandisha kwenye bodaboda na kumkimbiza hospitali. Niacheni mimi, nasema kwamba niacheni. Mnajua uchungu wa kuchukuliwa mke nyinyi? Hamjawahi kabisa kuchukuliwa mke. Niacheni nimuue kabisa udogo, nimpatie upofu wa maisha kusudi naye apate uchungu wa kuchukuliwa mke. Mpumbavu mkubwa kabisa huyo. Alikuwa anazungumza vile maneno makali kweli kweli yaliyokuwa na matusi ndani yake, wakati wakiwa anambeba juu juu akiwa amemnyoshia kidole Samuel kwa hasira. Kijana wa watu alibaki alikuwa ametoa macho tu, haelewelewi kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Alikuwa ameganda kama sanamu. Watu walikuwa wamemshika mkono tu wanampeleka pembeni kumwepusha na balaa hilo ambalo lilikuwepo mbele yake. Na wakati mwingine mnapotembea na wake za watu, basi mjifikiriage kwanza, mtakuja kufa vifo vya ajabu ajabu dogo, sawa? Wasichana mbona wako wengi tu hawajaolewa? Tungekuacha ufe hapa, mke anauma dogo. Sema tutake tu damu zimwagike hapa, tutapata kesi bure. Jamaa mmoja alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamtia Samueli sige la kichwa. Watu walikuwa wanamsikitikia kweli kweli, wakihisi kwamba ni kweli alikuwa ametenda jambo hilo bwana Samueli. Lakini bwana jamani, mimi sijatembea kabisa na mke wa mtu. Simjui kabisa yule jamaa na sijui chochote ambacho anazungumza. Samueli alikuwa anazungumza vitu na huku bado alikuwa anashangaa. Unajifanya kiongozi wa dini na kumbe mbwa mwitu mkubwa kabisa wewe. Nikikukamata tena na kunyonga na kwambia. Jamaa huyo wakati ameshikiliwa na pelekwa mbali, amebebwa juu juu, alikuwa anaendelea tu kutokwa na maneno ya shombo akiwa anamtishia Samueli ambaye huyu alibaki kwenye mshangao tu akiwa haelewi chochote kijana wa watu kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Hata wake za watu wenyewe alikuwa wajui kabisa wanafanana vipi. Samueli akaamua kuingia ndani ya daladala kiunyonge mara baada kuona watu walikuwa wanamzuka nzonga wanamzungumzia yeye na huku alikuwa anamng'onga, na gari likaondoka taratibu, na huku bado alikuwa na maswali mengi kichwani mpaka alipitishwa kabisa kituo cha nyumbani kwao ambacho alikuwa anatakiwa kushuka. Ilibidi sasa aanze kutembea kwa miguu umbali kidogo kufika nyumbani kwao, na giza muda ule lilikuwa limeshaingia.
Hakuingia ndani. Akaishia nje tu na kukaa barazani, na huku alikuwa amejinamia tu. Alikuwa ameshika tama. Shangazi yake Siwema alikuwa wa kwanza kutoka ndani. Alimkuta Samuel alikuwa nje barazani, alikuwa amejinamia tu. Mbona kujinamia na kushika tama Sam, kulikoni tena mwanangu? Kusema ukweli ni matatizo tu shangazi. Matatizo gani hayo Sam? Mengi tu, yani kama vile ambavyo waliniambia juzi kwamba umeniona hotelini afu nikakukataa. Ehe, imekuwaje tena leo? Hebu niambie. Leo nimekutana na mtu pale kwenye stendi ya daladala. Samueli alianza kumweleza shangazi yake Siwema kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea, na wakati ule ule mama yake Monica alikuwa amesimama mlangoni, alikuwa anataka kutoka. Ndipo sasa aliposita na kujibanza akiwa anasikiliza Samuel kile ambacho alikuwa anamsimulia shangazi yake. Samu, mbona sasa unanitisha mwanangu? Mimi sikutishi shangazi, sielewi kabisa kilichonitokea. Nipo njia panda kabisa, sielewi chochote kile. Inamaanisha kwamba kuna mtu mwingine ambaye unafanana naye wewe mpaka sura, mpaka yanakukuta hayo yote. Maana na mimi nilikuwa na wewe hapo hotelini ile juzi, na kila kitu ni cha kwako kabisa, sura, umbile, urefu, rangi. Kasoro tu sauti ndio sikuisikia kwa sababu huwezi kuzungumza. Hata mimi mwenyewe sielewi kabisa shangazi. Sijui kabisa ni nani ambaye ananichafulia tabia yangu na ni nani ambaye anafanana kabisa na mimi huyo, mpaka mimi najikuta matatizoni kisa yeye kila wakati. Sielewi kabisa shangazi. Nachanganyikiwa kabisa, ali manusura nichomwe kisu ni wawe leo pale barabarani. Samueli alikuwa anazungumza vile kwa uchungu kweli kweli, na huku alikuwa anajinamia na kuanza kulia. Pole sana Samueli, pole, usilie. Mimi nitazungumza na mjomba wako kwa sababu kama nilivyokuambia ni askari. Alafu ni askari mpelelezi. Atalifuatilia hili swala na uhakika kabisa kwamba utapata jibu. Shangazi yake alimpiga piga mgongoni na huku alikuwa anambembeleza Samueli. Hivi ina maana kwamba mwanangu yule mwingine pacha yake na Samuel yupo hapa hapa mjini? Sasa kama yupo itakuwa ni nani huyo mwingine ambaye anafanana na mwanangu kila kitu mpaka Samuel anaingia kwenye matatizo kila wakati? Na hii inamaanisha kwamba yule ambaye nilimuona kwenye gari zuri la kifahari juzi sio mwanangu Samuel. Alikuwa ni mtu mwingine? Ama ndio yule pacha wake ambaye niliporwa na yule mchungaji? Mwanamama Monica alikuwa anajiuliza vile tunakuwa alikuwa ametoa macho amebaki njia panda. Kwa upande wake Samson alikuwa kwenye hoteli mpya kabisa ambayo alikuwa amepanga kwa sasa. Alikuwa amejilaza chali tu kitandani kama kawaida yake. Hoteli anazopanga yeye sio hoteli za bei ya chini, ni zile za bei ya juu kabisa. Mara kengele ya hodi ikaanza kulia, akainuka na kisha kwenda kufungua mlango taratibu. Alikutana na mhudumu wa kiume ambaye huyu alikuwa amesimama mikono nyuma kwa heshima. Bosi, nimekuletea watoto wazuri kama walivyoniambia. Hawapo hapo kwa ajili yako. Jamaa huyu alikuwa anamwambia vile. Akina dada wale warembo akamsalimia Samson kwa kumpungia mkono. Samson akabaki alikuwa na tabasamu tu akiwa atazama juu mpaka chini na kisha alitikisa kichwa. Vipi bosi, umewapenda? Ya, wako vizuri sana. Basi kile kitu chako nitakupatia baadaye. Hakuna shida kabisa bosi wangu, kazi kwako. Mhudumu huyo wa kiume alizungumza vile na huku alikuwa anacheka mwenyewe. Akina dada wale wakaingia ndani ya chumba hicho cha hoteli taratibu. Walikuwa wanamtangulia Samson ambaye huyu naye alirudi ndani na kufunga mlango. Aliwatazama kina dada wale warembo waliokuwa wanajiuza kwenye mahoteli makubwa makubwa na tena kwa oda maalum. Mmoja alikuwa amevalia miwani meusi usoni na vipochi vyao vya bei mbaya. Walikuwa wamekaa kwenye kochi tu jeupe, wamevalia nguo fupi kweli kweli ambazo hizi zilikuwa zinaishia kwenye mapaja tu. Mapaja yao yote yalikuwa wazi. Walikuwa ni warembo kweli kweli, sio mchezo mchezo. Kijana huyu akawatazama tu taratibu juu mpaka chini kwa uchu. Alikwenda kwenye friji na kutoa chupa ya pombe kali ya kizungu whisky na kutoa na glasi mbili ambazo akazitenga mezani. Karibuni, alizungumza vile Samson na kuanza kuwamiminia. Hapana kakangu, mimi situmii kabisa pombe, sorry. Nilikuwa naomba maji tu.
Alizungumza vile msichana mmoja wapo wa wale akina dada wawili. Acha ushamba Violet bwana, na wewe ka. Utabadilika lini wewe? Hebu jifunze kutumia bwana vitu kama hivi vinakupatia mudi nzuri ya kazi. Mwenzake alikuwa anamnong'oneza vile sikioni akimsema. Oh, basi haina mbaya, basi nitakupatia soda eh. Samsoni alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama bidada huyo usoni, ambaye alipotazama na usoni macho kwa macho na kijana huyo akashtuka na kutoa meno yake. Samson alishangaa kweli kweli alipotazama kwa mshtuko na mrembo huyo ambaye alikuwa ni miongoni mwa kina dada wanachuo makahaba ambao wanafanya kazi ya kujiuza kwa njia ya mtandao wa kijamii kama WhatsApp, Telegram pamoja na TikTok. Samueli, bidada huyo alitaja jina lile na huku alikuwa anatazama pembeni kana kwamba alikuwa anamwonea aibu kijana huyo ambaye alikuwa anawatazama pia. Samueli. Samson naye alishangaa kweli kweli kuitwa jina hilo ambalo halikuwa ni la kwake. Bidada huyu aligeuka na kisha kumtazama rafiki yake kwa aibu. Vipi unafahamiana na huyu kaka au? Rafiki yake alimuuliza vile. Bidada huyu akatikisa kichwa bila kuzungumza na huku alikuwa anashika kipochi chake ambacho kilikuwa na manyoya na alikuwa anakichezea chezea kwa aibu akiwa anaonekana kujisikia vibaya kumuona kijana huyo. Samahani, mimi naitwa Samson, huyo Samuel ni nani? Hapana, hakuna kitu. Okay, sawa basi vizuri. Samson alijibu vile tu na kuondoka taratibu kwenda bafuni kujimwagia maji akiwaacha kina dada hao sebuleni. Shoga yangu, leo nimepatikana kabisa mwenzako hapa, alizungumza vile bidada huyo na huku alikuwa amejawa na wasiwasi. Unajua sikuelewelewi Violet, kwani kulikuwa ni mbona unataka kuharibu madili tena? Kwani unamfahamu huyo kaka? Namfahamu vizuri kabisa shoga yangu, anaitwa Samuel huyu. Huyu nilikuwa nasoma naye chuoni, alikuwa ananipenda kama nini, sasa nikawa simtaki kwa sababu hana pesa. Sasa leo nashangaa kweli kweli yupo kwenye hoteli kubwa kama hii ya wenye pesa. Ndio sielewa ametajirika vipi na sijui hata amenichukulia vipi kuniona hapa. Naona aibu kweli kweli rafiki yangu, nilikuwa najifanya matawi ya juu na kumkataa kule chuoni alipokuwa ananitaka. Nilikuwa namtolea maneno ya shombo nikamwambia kwamba yeye sio type yangu. Hatuendani kabisa, lakini cha ajabu leo ananiona kwenye shughuli kama hii nimekuja kama dada poa. Naona aibu kweli kweli rafiki yangu. Bidada huyo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa amejawa na wasiwasi. Alikuwa anatamani kuondoka ndani ya chumba hicho cha hoteli. Kwa hivyo nataka uniambie kwamba huyu kaka ulikuwa unasoma naye kwenye chuo chenu kile cha Magumasho Violet kinachofutiwa usajili kila mwaka? Ndio shogangu, lakini yeye ameshamaliza. Mimi ndio namalizia mwaka wa mwisho sasa hivi. Juzi juzi tu nilikutana naye akiwa na baisikeli yake anaendesha kule, akanisalimia lakini nikampotezea. Sasa ndio nashangaa imekuwaje tena leo kawa tajiri anakaa ndani ya hoteli kama hii yenye hadhi kubwa. Ndio wakati mwingine ujifunze kutowadharau watu vai. Unaona sasa alikuwa anakupenda kaka wa watu. Sasa hivi unakuja kama muuzaji tena tunapigwa mtungo mtu mbili. Sungekuwa unakula maisha sasa hivi kwenye hoteli kama hii jamani, peke yako ya kifahari. Kulala hapa usiku moja tunasikia sio chini ya shilingi milioni. Mwenzake alikuwa anamwambia vile. Naona aibu kweli kweli mwenzako, tuondoke basi. Twende wapi sasa Violet, wakati tushakuja tena kuna 500,000 hapa tunaondoka nayo? Nasikia alipi kwa pesa ya Kitanzania, analipa kwa dola za Kimarekani. Alafu mbona kama hajakutambua kabisa? Alafu amekwambia jina lake jingine kabisa, ni kweli hakujui ama makusudi tu atakuwa amekufanyia? Hata sielewi kabisa shogangu, ni kweli anifahamu ama ndio hivyo tena kaamua kunikomesha tu kujifanya anijui. Basi tuliza pressure Violet, sawa? Hapa tumekuja kwa ajili ya kazi tu, kazi ya kutoa burudani, alafu turudi zetu chuo hosteli. Basi acha wenge. Mwenzake alikuwa anamjibu vile tu na huku alikuwa anatoa kichupa cha mafuta ya lotion kwenye pochi yake. Alianza kujipaka tena pamoja na lipstick kwenye midomo yake, na huku alikuwa anajiwekaweka wigi vizuri kichwani mwake. Yaani Samuel, kama kweli ni wewe, imekuwaje tena umekuwa tajiri ghafla tu kama hivi? Na mpaka unalala kwenye hoteli kubwa kama hii ya gharama kubwa ambayo wanalala wenye pesa zao tu. Na kama sio wewe sasa, mbona sura yako ni ile ile, urefu na kila kitu, rangi ni vile vile? Bidada huyo alikuwa anajiuliza vile tu maswali, na huku alikuwa anaingiwa na wasiwasi. Alikuwa anatingisha tingisha tu miguu. Wakati ule ule Samsoni alikuwa bafuni kwenye bomba la mvua Maji yalikuwa yanamwagikia, lakini alikuwa amesimama tu kama sanamu, hafanyi chochote, hajisugui wala kujipaka sabuni. Huyu Samueli ni nani ambaye nafananishwa naye kila wakati? Inamaanisha kwamba kuna mtu ambaye nafanana naye kwa kila kitu, kwa sababu sio mara ya kwanza kabisa hii nashangawa na mtu tena anaitwa jina la Samueli. We ni nani Samueli? Samueli we ni nani? Alikuwa anazungumza bila kwa hasira kweli kweli Samson kule bafuni, na huku alikuwa anapiga ngumi ukutani bila kupata majibu. Katika upande mwingine tena kijana wetu Samueli alikuwa amelala kitandani, lakini usingizi ulikuwa hauji kabisa siku ya leo. Alikuwa anajigeuza geuza tu kulia kwenda kushoto na kushoto kwenda kulia. Alikuwa amelala kifudifudi, pia alilala chali, milalo yote alikuwa amelala kutafuta usingizi ambao haukutaka kabisa urafiki naye, ukawa unamkimbia tu siku ya leo usingizi. Sasa huyu mtu ambaye nafanana naye ni nani? Mbona mimi nafananishwa naye na kujikuta naingia kwenye matatizo kila mara? Ni nani ambaye kila mara mimi nafananishwa naye mpaka nataka kuuawa kabisa kwa ajili yake? Na yuko wapi huyo mtu? Samueli alikuwa anajiuliza pale maswali yaliyokuwa amekosa kabisa majibu na kubaki mikono kichwani tu, na huko alikuwa amelala chali, usingizi ulikuwa umemwacha solemba. Katika chumba cha pili pia katika nyumba hiyo hiyo, mwanamama Monica mamake na Samueli naye usingizi ulikuwa umemwacha chumbani akiwa amelala na mume wake Zabroni pembeni. Alikuwa anashindwa kabisa kuendelea kulala na kuinuka kitandani. Alikuwa amekaa kitako, alikuwa amejawa na mawazo na maswali mengi, alikuwa anakosa majibu. Mume wake ambaye alikuwa anakoroma tu na kujigeuza geuza alinyosha mkono na kisha kukuta upande wa mke wake palikuwa ni patupu kabisa, hakuna mtu, kwa sababu alikuwa amezoea kumkumbatia pale ambapo alikuwa analala. Alifumbua macho na kisha kumkuta mke wake alikuwa amekaa kitako, alikuwa amejikusanya tu sehemu moja. Monica, mke wangu, vipi, kulikoni? Alimuuliza vile. Hakuna kitu mume wangu. Mwanamama huyu alimjibu vile mumewe ambaye naye hakuweza kuendelea kulala tena kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anampenda mke wake. Akainuka na kisha kukaa kitako. Unasema hakuna kitu wakati na kuona kabisa umekaa badala ya kulala? Alimshika begani mke wake akamgeukia mume wake huyo na kisha kumtazama. Natamani nikwambie kweli kilichotokea mume wangu miaka mingi iliyopita, kwa sababu naamini kabisa kuna kitu kinaendelea kwa sasa, lakini siwezi kabisa kukuambia kwa sababu tu utaumia zaidi. Kwa bahati mbaya ni kwamba watoto wote wawili sio wako. Ni kwa nini sijui hata nilikufanyia hivi mume wangu? Mwanamama huyo alikuwa anazungumza mwenyewe tu katika moyo wake, na huku machozi yalikuwa yanaanza kumtiririka mashavuni. Samuel kule chumbani kwake alisikia sauti kwa mbali ilikuwa inamuita, na huku alikuwa anatikiswa tikiswa. Kijana huyu alifumbua macho kivivu na kutazama. Alikutana na mamake, ndiye alikuwa anamtazama. Mama, shikamoo. Alizungumza vile Samuel, na huku alikuwa anajinyosha nyosha mikono na kugeukia upande wa pili ili kusudi aendelee kuchapa usingizi. Mbona unaendelea kulala wakati asubuhi imefika? Kwani uende kazini leo? Huendi ofisini kwako leo? Ah, nakwenda mama. Mbona sasa huamki? Nitaamka tu mama. Hivyo najua ni saa ngapi sasa hivi Samueli? Kwani saa ngapi? Aliuliza pale Samueli, na huku alikuwa anaendelea kuvuta shuka. Ni saa 2 tayari, wewe endelea tu kulala hapa uchelewe kazini. Mama yake alikuwa anamjibu vile. Samueli akainuka kitandani haraka haraka na kukurupuka usingizini mara baada ya kutajua muda kwamba ilikuwa ni saa 2 za asubuhi. Saa 2? Alitoa macho kwa mshangao Samueli na kuinuka haraka haraka kitandani. Mama yake alikuwa anamsikitikia tu na kutoka chumbani mwake taratibu. Samueli alivaa kijeshi haraka haraka na kutoka kwenda nje kuchukua baiskeli yake ambayo hii ilikuwa ni mbovu, imepinda na mnyororo kila mara walikuwa wanachomoka chomoka kwenye sehemu yake. Badala yake alikutana na baiskeli mpya kabisa ambayo hii ilikuwa imeegeshwa na kuwekwa maputo, kumaanisha kwamba ni zawadi maalum kwake. Aliitazama kwa kushangaa na kisha akaisogelea ile baiskeli. Wasiwasi ulikuwa na yeye. Alikuta ilikuwa imebandikwa kikaratasi ambacho alikishika na kusoma, kilikuwa kimeandikwa kwa herufi kubwa: Chukua, ni zawadi yako Sam. Alikichana kikaratasi kile na kisha kutazama tazama mara mbili mbili. Ni nani aliyekuja kuweka hii basikeli hapa mpya kabisa? Alikuwa anajiuliza vile maswali na huku alikuwa anakosa kabisa majibu yake. Mama yake alitoka na kisha kumuona kijana wake huyu alikuwa amesimama nje. Alikuwa anaishangaa basikeli hiyo mpya ambayo hakujua kabisa ni nani aliyekuwa amekuja kuiweka. Vipi Sam, umechelewa sana kazini alafu bado tumeganda hapo, hujaondoka tu bado? Naenda mama, lakini nashangaa hapa basikeli yangu sioni. Sasa hii ni ya nani ambaye ameiweka hapa? Mbona sio yangu? Na inaonekana kabisa kwamba ni mpya kabisa, ya kwangu iko wapi? Samueli akaacha kushangaa basikeli yake na kuanza kumshangaa mama yake ambaye huyu alikuwa na tabasamu kana kwamba alikuwa anajua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Si basikeli yako hiyo jamani Samuel, kwani ujumbe hapo kwenye kijikaratasi hujausoma? Ni ya kwangu kabisa. Nashukuru sana mama, mbona sasa unajisumbua sana kuninunulia basikeli? Ningenunua tu mama mimi mwenyewe, kwani leo ni birthday yangu ama? Mimi nikununulia wewe basikeli kwani nina pesa ya kuchezea? Wewe Samuel vipi? Au baba ndio ameninunulia mama? Niambie basi ni baba au? Babako bado unauchapa tu usingizi ndani, atakuwa amekununulia muda gani? Mwanamama huyu alimuuliza vile. Sasa mama, ni nani aliyeninunulia hii basikeli? Alikuwa anauliza vile tu Samueli. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9. Simulizi inaitwa Double Sam na mimi naitwa Felix.